Achana na hayo, wanajeshi wa Kenya maarufu kama KDF wataendelea kuwasaka na kuwakabili wapiganaji wa Al Shabaab nchini Somalia hadi wanamgambo hao waangamizwe kabisa. Mkuu wa majeshi Jenerali Julius Karangi amesema hayo kwenye hafla ya kuwapongeza wanajeshi ambao walioshiriki kwenye vita hivyo vya kuwang'oa Al Shabaab nchini Somalia.
Katika makao makuu ya wanajeshi hapa Nairobi, Jenerali Julius Karangi pamoja na mawaziri Yusuf Haji na Joseph Nkaissery walijumuika na wanajeshi hawa kwa nia ya kuwapa kongole kwa kudhibiti usalama nchini Somalia. Walipokezwa barua zipatazo 5,000 za heri zilizoandikwa na wanafunzi humu nchini na zitakazowasilishwa kwa wanajeshi kupitia kwa shirika la The Brand Kenya. Barua hizo zinapangwa kuwafikia wanajeshi walioko huko Kismayo.
We are very, very proud of the decisive step that was taken by our government to establish peace within the East African region by securing peace in Somalia and other parts of East Africa.
Our troops therefore entered Somalia on three fronts, and since our entry, as I'm sure you are aware, we have routed all the Al-Shabaab militants from several key towns in Somalia, many, many of them.
The enemy lost over 3,000 militants, not to mention the assorted arms and technicals that have been destroyed or captured.
We have defeated the Al-Shabaab, and now, as we stand here today to receive messages of goodwill from Kenyan citizens, it shows that the message will go forth from today that the Kenyan Defense Forces is an element to establish peace in our region.
Ni mkutano unaojiri wakati ambapo polisi mjini Garissa walitibua jaribio la shambulizi la kigaidi baada ya kutegua bomu lenye uzito wa kilo 10 lililopatikana nje ya mkahawa mmoja. Kwa mujibu wa polisi, bomu hilo lingeweza kusababisha maafa ya kiwango cha juu, na serikali ya Kenya ikikariri haitaondoka Somalia hadi usalama utakapoimarika. Kwa sasa mji wa Kismayo umetulia baada ya vikosi vya Kenya chini ya mwavuli wa vikosi vya Umoja wa Afrika AMISOM kuteka mji huo uliokuwa ngome kuu ya Al-Shabaab. Jeshi la Kenya lilifanikiwa kuteka mji wa Kismayo baada ya kuteka miji mingine muhimu kama Burahache, Busar, Fafadun, Elade miongoni mwa mingine. Franco Otieno, KTN Leo.